Anacheza, ameingia ndani, winga midfield, kaingia ndani, kapunja, kapita kushoto, kaingia kulia, kapita. Awe Elie Mpanzu anajua mpira yule. Elie Mpanzu anajua mpira. Mimi Elie Mpanzu sijawahi kuficha. Kuna siku niliona mijadala mtandaoni, mijadala ya nani huyu nani, Philip Kinzumbi. Philip Kinzumbi ndio winga bora Afrika Mashariki na Kati. Hapana, tuheshimiane. Mimi nikakataa. Mimi bwana, mimi ni family, mimi ni family club wa Tupuisa Englaba Mazembe. Mimi ni mpenzi, sio shabiki, ni mpenzi wa Mazembe, ni mpenzi wa Mazembe. Ningeweza kumsifia sana Philip Kinzumbi, ningeweza kumsifia mno Philip Kinzumbi, lakini Philip Kinzumbi niwekee hapa, niwekee Elie Mpanzu hapa. Mimi naenda na Elie Mpanzu, na nishawahi kuandika, kuna siku nishawahi kuweka kwenye page hapa, nilishawahi kuandika, nilisema Elie Mpanzu ndo top winger kuliko winger yeyote East African and Central. Niliwahi kuandika hicho kitu hapo at the moment, yani kwa sasa hivi ni winga hatari zaidi. Wewe mkipata nafasi, sema ndo basi, ndo ligi ishaisha, ligi ya Kongo, ningetaka kuwapa site ambazo mtaona mechi za Vita Club, mkamwangalie yule mshikaji, mkamwangalie yule atakuondoka hivi kule Kongo, mashabiki wanalalamika, wanalalamika, inakuwaje Mpanzu anaondoka? Kwa sababu anaamini ndo roho ya timu. Elie Mpanzu inakuwaje anaondoka? Hiyo Vita imeoza, ni Vita imejiozea msimu uliopita, imejiozea kabisa Vita. Yaani hata kucheza ile playoff, kucheza upande wa playoff ule ilikuwa bahati tu, ilikuwa hata playoff wasiende wale jamaa, wakaja kubadilika ile duru la pili baada ya kuingia wale Waturuki, wakaja kuibadilisha ile timu. Lakini tofauti na hapo, Vita ilikuwa inapotea. Sasa mtu ambaye alikuwa anaweka Vita katika ramani alikuwa ni Elie Mpanzu, yeye pamoja na Jonathan Ikangalombo. Lakini hata hivyo Ikangalombo yule Platini wote hawakuwa kwenye daraja ambalo Mpanzu alikuwa analifikia. Kwa hiyo Mpanzu kwangu mimi ni best, best sana. Kwa hiyo ni ngumu kuja Simba Mpanzu. Mimi sijui anaweza kwenda kokote sababu si mchezaji yule, anaweza kwenda kokote. Yeah, nimesikia tetesi tu kwamba anahitajika huko huko. Tanzania kuna timu mbili inahusishwa nazo. Haya. Bro, una mwanya nao. Kaka, turudi Bongo. Dube inakaje? Sasa unaona sasa issue ya Dube iko open. Dube situation yake si inaendelea, tumeona hata masuala ya kimkataba Azam wamesema kwamba Dube mkataba wake kwa hivyo kwa hivyo na amelipa kiasi kiasi kiasi. Kwa hiyo sisi tunataka nini tena cha ziada? Baka na Dickson Job msimu huu unaondoka na nani? Wote wazuri hao, lakini Baka zaidi. Baka yule beki yule. Chris Yanga tajiri. Nakubali, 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 nakubali. Na Faisali kaka anaenda Simba. Vitu vigumu hivyo, nataka tujadili vitu vigumu kabisa. Biga Bernard vipi kaka Feitoto anakuja Msimbazi au Romance tu? Jean Charles Ahoua anaitwa. Jean Charles Ahoua. Jean Charles, yeah, Charles na kwa Charles. Wengine ata Charles, wengine ata Charles. Jean Charles anaitwa Jean Charles, Jean Charles Ahoua. Huyo kiungo. Jean Charles Ahoua. Blaza wana bonge la komwe. Ndo ile. Uumbaji huo. Mwankini Abeka hadi zero ile ya siku ile. Diego hapa vipi kuhusu Aziz Ki? Kuhusu Aziz Ki. Sasa Aziz Ki vipi yani? Kaka Chelsea yetu vipi? Chelsea tupo. Tupo.
Tuna timu. Anthony Trabitra, beki la kati, jitu mwitu msitu, bunge moja la beki, bunge moja la beki la nani. Adamu umejoin. Huyu Adamu huyu ni mtaalamu wa IT, mtaalamu wa IT wa Azam Media Limited. Jamaa lina IQ kubwa kinoma. Hilo li Adamu hilo lina IQ kubwa kinoma, lakini huyo Adamu kwenye michongo, atakuzungushia kushoto, atakuzungushia kulia, yeye anavimba tu. Yo. Kumekucha, toa michongo mjini, mjini lazima tuishi. Jonathan Sowah, Jonathan Sowah, striker moja hivi mgumu, mbishi, anapiga. Jonathan Sowah alikuwa Medeama. Jonathan Sowah tulimuona hapa, tulimuona anacheza na Medeama. Mimi Sowah sijui kumuona out of ile alivyocheza na Yanga. Yanga na Medeama, yaani ule msimu kwenye group stage ndio nilimuonaga Jonathan Sowah. Yeah. Baadaye akaenda Libya, I think. Akaenda Libya, nafikiri mambo yakuwa mazuri. Kama amerudi. Miongoni mwa ligi ngumu kucheza kwa wachezaji wa Sub-Sahara basi ni Libya. Libya wana struggle kinoma. Sijui kwa nini, sijui kwa nini. Libya ni ligi fulani hivi yani very tough. Nikisema Aba Yellow unakumbuka nini? Aba Yellow ni Aba, yani ni A B H, Aba wanaita hivyo Aba Yellow. Wale sio Wabemba wale wa Zambia. Kwenye B kunakuwa na BH. Aba Yellow. Wale Aba Yellow si ndio Power Dynamos. Power Dynamos wanaitwa Aba Yellow. Alafu wale wapinzani wao kwa maana ya Nkana, Nkana anaitwa Aba Red, Aba Yellow na Aba Red. Wale dabi yao inaitwa El Copala Derby kwa sababu ya lile jimbo lao la Copper Belt ambalo linatoa Kitwe na Ndola. Kwa hiyo wale wanatokea wapi? Kitwe. Yusufu unasema nina kesi na mimi. Shekhe, jaribu kunipigia kwenye namba yako. Nipigie kwenye namba yako shekhe, utanipata. Aha. Kaka vipi Mukwala? Ah, huyu kachelewa. Bwana, ile live tangu inaanza tunamzungumzia tu Mukwala. Mukwala, Mukwala Dese. Aha. How do you say on Rulani leaving Sundowns? Kwani Rulani ameshaondoka Sundowns? Mimi sijui kusema kweli. Sijui kama kaondoka. Lakini hata kama ataondoka sishangae kwa sababu Rulani ni ile mishipa ya damu ya Orlando Pirates ina Rulani ndani yake. Yaani Rulani ni familia. Naona ni familia ya nini? Ya Orlando Pirates. Ni sehemu ya familia ya Orlando Pirates na ndo alikokuzwa Orlando Pirates, baadaye akaenda to Sundowns. Kwa hiyo na wa South Africa wanaamini ipo siku Rulani atarudi Orlando. Yaani wanaamini hivyo. Rulani ipo siku atarudi Orlando Pirates. Kwa hiyo siku ukisikia Rulani katoka Mamelodi Sundowns, basi mujue anaweza akaenda Orlando Pirates. Rulani kaondoka, anakaribia kujiunga na FAR Rabat. Rulani, mbona hii taarifa sina? Hii ni exclusive kwangu. Nachojua mimi kuhusu FAR Rabat, FAR Rabat wanataka kumchukua, kuna kocha mmoja kwa kule kule Morocco. Sasa nitakuwa nafungua kodi nyingi sana, afu mimi sio mtu wa kufungua kodi za watu. Mimi sipendi kuharibu haribu mambo ya watu. Lakini kuna kocha mmoja yupo kule kule Morocco, ndo FAR Rabat wanamtaka. Huyo kocha ni assistant wa timu fulani, wanamtaka. Kwa hiyo hawa FAR Rabat yule kocha wamemkosa, yani wamechelewa kidogo tu, kuna timu imewazidi kete, pap, wamemchukua yule kocha. Kwa hiyo wamemkosa. Kwa hiyo watatafuta alternative nyingine, lakini sidhani kama watatafuta alternative kwa Rulani. Rulani atoke Sundowns. Yaani FAR Rabat wana hela kumtoa Rulani Sundowns? Sijui. Sijui. Sio kama na wadharau au na underrate FAR Rabat, hapana, ni wakubwa, lakini Sundowns ni wakubwa zaidi kuliko FAR Rabat. Yeah.
Ni mchezaji wa zamani wa Ava Yellow. Kennedy Musonda huyo Ava Yellow. Sasa Kennedy Musonda ndo anakutana na Kennedy Musonda anakutana na Joshua Mutale Budo. Unajua Budo Mutale na Musonda ni wana kinoma, ni washikaji. Kwa hata kipindi ambacho wako camp, yani kipindi ambacho wako Zambia pale Power Dynamos, ilikuwa Musonda anafunga kwa sababu ya Budo. Yani Budo ndo alikuwa mchango wake mkubwa sana kwa Mutale, mchango wake mkubwa sana kwa Kennedy. Kennedy kafunga sana. Kwa ni mwanawe kinoma. Kwa hiyo Kennedy alipofika huku kakakaa, akarudigi Zambia, akampelekea jezi ya Yanga Joshua. Joshua hata ukaenda kwenye peji yake ya Instagram ameifuta ile jezi, alivaa jezi ya Yanga. Afu zikapigwa pigwa picha, mimi niliipata ile kwenye peji za Zambia, kwenye magrupu ya WhatsApp ya Wazambia, ndio nilikutaga ile, akasema huyu mchezaji gani kavaa jezi ya Yanga? Nikafikiria ni exclusive, nikaambiwa huyo Budo. Ndio nikajua kwamba kumbe Budo ndo nini amevaa jezi ya Kennedy, nikaambia mwanawe sana na Kennedy huyo, nikaja kujua. Lakini sasa hivi ukienda kwenye peji ya Mutale hakuna hiyo jezi, ila alipost kabisa Instagram. Kwa hiyo ni wana kinoma. Sasa kama Kennedy yupo Young Africa na yule amefika pale, kwa atakuwa ni wana tu wanakutana juu kwa juu, wanasalimiana. Kuingia Insta live tukuoga, Watu wana makarama. Sijaoga kweli, nikitoka hapo nataka nikaoge. Nimetoka mazoezini muda sio mrefu. Vipi kuhusu Stefan Okejepha? Okejepha. Sasa sijui ni Okejepha, Okejepha, mimi sijui. Joy Max, umeoa? Ashraf Ibrahim, mimi nakubali mtoto wa nyumbani hakuna kama Shukran. Kaka, vipi uhamisho wa Fasika Idumba? Tupe za ndani. Za ndani mimi ndo huwaga sinaga. Lakini watu know Fasika Idumba, one of the best center backs. Ana challenge tu fulani fulani hivi, lakini one of the best center backs. Yeah. Mzuri sana, mzuri. Ndio zile sampuli za kina Henok zile za matackling, yule Fasika Idumba ndo anapiga tackling yule. Piga tackling sana. Cape Town Spurs kama mlimuona pale akiwa anacheza ligi ya South Africa. Kujua ardhi ya Wameru tu ila ya Kilwa Na Kilwa tuna ligi kuu. Tungekuwa tuna ligi kuu na ndio timu iko kule, afu ndo anaweza kuionyesha ile Kilwa ile. Mbona mngeniambia tumtake sitangaze tena mpira huu. Kaka na mzungumzaji Shadrack Boka. Shadrack Boka Isaka Isaka, fundi wa mpira huyo, fullback moja ya kushoto. Kupanda na kushuka, inapanda inashuka, inapanda inashuka. Mpaka inaona kichefuchefu hiyo. Shadrack Boka Isaka Isaka alikuwa, unajua Boka sio kuitwa national team ya DRC. Sasa just imagine, aliwahi kuitwa timu ya DRC akiwa anacheza kwenye kikosi cha Sanga Balende Sa Majeste. Sanga Balende wameshuka daraja ligi kuu ya DRC. One of the best, the biggest club in DRC wameshuka daraja. Sanga Balende, Sa Majeste Sanga Balende. Alikuwa anacheza Sanga Balende, alikuwa anatisha, alikuwa mzuri kidogo. Mazembe wanamtaka, Mazembe wanamtaka, ndo kipindi kile yuko Mazembe anacheza Ernest Luzolo sita. Anacheza Ernest Luzolo, Ernest Luzolo, Ernest Luzolo. Wakaona waachana naye. Baadaye msimu uliofuata akaenda kumchukua Moratalo ule Msenegali, akamchukua akamleta kule kushoto. Huyu Shadrack Boka yuko pale na Valentino Numa, Valentin Numa naye yuko pale. Sijui nani katika hao wawili anaweza kaja Bongo, sijui kwa sababu nimeona taarifa jana juzi, nimeona taarifa za Shadrack Boka Isaka zimezungumza tofauti kidogo kule Kongo.
Zimezungumza tofauti kidogo kutoka kwenye kamati ya Lupopo. Lakini Valentin Nouma ni free agent, yani kamaliza contract kabisa, alikuwa yuko kwao huko Burkina Faso. Huenda akaja Tanzania naye, kama itatokea amekuja Tanzania, maana yake tutakuwa tumekutana. Kama Shadrack atakuja na Valentin atakuja, maana yake tutakuwa tumekutana kwa fullback ambao walikuwa wanacheza namba moja Lupopo. Walikuwa wanachezaje? Mmoja alikuwa anaanza, mmoja anakaa benchi, huyu anacheza mechi mbili anakuja anaingia, huyu anacheza mechi mbili anakuja anaingia, huyu anacheza mechi moja anakuja anaingia, huyu iko hivyo. Lakini katika orodha, unajua Kongo ligi yao haina nini? Haina tuzo kwa sababu ya mambo ya udhamini, hawana udhamini. Kwa hiyo ile tuzo za ligi ile hakuna. Kwa hiyo anayefanya tuzo ni mapeji tu, yale mapeji makubwa makubwa yale ndio wanafanyaga tuzo. Kuna peji moja inaitwa Sango Linafoot wanafanya, alafu kuna League One Linafoot wanafanyaga hizo tuzo. Yaani watu wanapiga kura mtandaoni wanachagua. Alafu klabu zenyewe ndo zinafanyaga tuzo, klabu kama klabu. Sasa kwenye eneo la klabu, Lupopo wametaja wachezaji wao wanne. Yaani katika eneo la back, ile backline ile. Beki bora wa msimu amewekwa mabeki wanne. Nakumbuka kawekwa Ndongala yule fullback wa kulia, amewekwa Ikoko Yembe yule mlinzi wa kati ambaye alikuwa na partner na Inonga zamani wakati yuko Motema Pembe, amewekwa na Shadrack Boka Isaka. Alafu kuna mmoja nimemsahau, sio Bisiki, lakini Bisiki ashamwacha. Kuna mmoja sio nani yule. Mpaka nipitie tena sahau. Huo mweka na huyo. Kwa hiyo huyu nani? Huyu Valentin Nouma hayupo kwenye orodha ya mabeki wanne ambao wanagombania hiyo tuzo ya beki bora. Lakini overall ni fullback mzuri Valentin. Fullback mzuri wa kushoto na Shadrack Boka wa kushoto. Just imagine, natolea tu mfano, labda tu wanakutana ni Simba na Yanga, mmoja anaenda Simba, mmoja anaenda Yanga. Just imagine inakuwaje? Afu wote wametoka huko yani. Sijui vipi kuhusu uwezo wa Jean Charles Ahoua. Ni MVP wa ligi ya Ivory Coast, attacking midfielder bora kabisa. Atakayesajili huyo Jean Charles Ahoua akapata mchezaji. Yeah, akapata mchezaji mzuri. Age yake, nimeshangaa umri ule kusajiliwa na timu za Kiafrika inakuwa ngumu sana. Kwa umri wake ungetarajia kuona anasogea hata Europe, hata kama anashindwa kwenda Europe kule mbali, basi at least Scandinavia angeweza kwenda. Haya, nimebakisha dakika ngapi? Nimebakisha dakika 6. Dakika 6 zimesalia. Nitahitaji kufanya shughuli nyingine. Aha. Tushazungumza, kuna vitu tumezungumza kwa ukubwa, wewe umechelewa kidogo.